40,000 watafanya kazi katika hii program ya Climate Works na mambo ya Nairobi River Commission. Nairobi hoye! Vijana wa Nairobi, muko tayari ama hamuko tayari? Nairobi muko tayari? Mimi najua kwanza tuko na vijana 22,000 tayari, lakini mimi natangaza hapa leo ya kwamba tutaongeza vijana wengine 18,000 waungane katika mradi huu wa Climate Works, ndio watusaidie katika hii mradi ambayo ni mradi mkubwa sana katika mji wetu wa Nairobi, mradi ambayo itasafisha mji wa Nairobi, itaondoa solid waste, itaondoa sewage ambayo inaharibu manyumba yetu, inaharibu miji yetu, inaharibu masoko yetu, inaharibu barabara zetu. Hii mradi itatupatia nafasi ya kupanua Nairobi River, ya kudeepen Nairobi River na kujenga sewer line kilomita 60 ya maji ya takataka ambayo itasafisha hii Nairobi. Nairobi iwe ni mji safi, Nairobi iwe ni nchi ama ni mji ambayo unaheshimika, kwa sababu Nairobi ndio capital city ya Kenya, na vile vile Nairobi ni capital city ya mazingira, ya UNEP, ya United Nations, ya Habitat katika mji wetu wa Nairobi, nchi yetu ya Kenya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Vijana muko? Nataka munisikize kwa makini. Tumekubaliana ya kwamba vijana pia wa National Youth Service watanunua malori 50 ya kusaidia kuendesha hii kazi, na vijana wa NYS wataungana na vijana wa Nairobi, vijana wa Climate Works, tuhakikishe ya kwamba tunasafisha mji wetu, tunapanua Nairobi River, tunaondoa ile takataka iko hapa, tunaondoa mambo ya sewage. Nairobi iwe ni nchi ama ni mji wa heshima, na Nairobi iwe ni mji safi. Tumekubaliana Nairobi? Tumekubaliana? Sikizeni, hii kazi inaanza leo. Leo tarehe 10 mwezi wa 3 2025. Na sikizeni tena, mimi nitarudi hapa tarehe 15 Januari 2027 kuja kufungua wakati itakuwa imekamilika rasmi. Ni kweli ama si kweli? Muko tayari? Muko tayari? Hebu ni wale wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Mimi vile vile nataka niwaambie, mbali na kusafisha mto wa Nairobi, vile vile tutajenga manyumba hapa katika mto huu. Wale watu wote walitoka kule, ambao walitoka kwa mto kwa sababu ya mafuriko, pia mtapata nafasi ya kujengewa manyumba, na tumekubaliana tunajenga nyumba 54,000 mpya ya watu wa Nairobi. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Hebu ni wale watu wa Nairobi wanasema tuko pamoja, tuko pamoja, tuko pamoja. Basi mimi nimefurahi sana kufika Kanairo. Mbali na zile majumba tunajenga hapa Shauri Moyo, nimetoka hapo saa hizi. Hapo Shauri Moyo tumejenga nyumba hapa Shauri Moyo, nyumba 2,000 ya kwanza iko tayari, inaendelea. Nyumba zingine 6,000 inaendelea, na tutahakikisha ya kwamba Nairobi hii itasonga mbele na Kenya itasonga mbele, Nairobi ikiwa inatangulia. Tumekubaliana watu wa Nairobi? Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nairobi hoye!
Mimi nataka nichukue nafasi hii kwa sababu tuko na viongozi wengi hapa Nairobi. Niko hapa na Deputy President wa Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki. Niko hapa vile vile na gavana wetu wa mji wa Nairobi. Nairobi hoye! Wapi nduru ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya?
Kwanza kabisa, Mheshimiwa Rais, wakati nimekuwa waziri wa usalama, wewe uliniagiza nikuje hapa ili tutengeneze mahali watu walikuwa karibu na mto. Siku ya leo ninafurahi kwa sababu mambo ya Nairobi River, watu wametoka kando ya mto na sasa ile kazi imebaki ni ya kusafisha mto, kujenga majumba, kupatiana ajira na kuhakikisha mji wetu umekuwa safi, umekuwa salama na imekuwa mahali pazuri. Mradi huu unapea vijana wetu kazi, na hii mradi ndio itaboresha Nairobi ikae kama miji mingine. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana. Wacha nimkaribishe gavana wetu wa Kanairo, Gavana Sakaja.
Aya, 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 vijana. Nairobi oye! Nairobi ya! Vijana mpo? Vijana mpo? Vijana timu! Vijana tiara! Warembo je? Warembo mpo? Warembo mwa! Wangapi wamefurahi leo kuona rais wetu William Ruto hapa? Your Excellency, yangu ni machache. Kwanza kukushukuru kwa kushirikiana na county government ya Nairobi kwa hii kazi ambayo tumezindua. Sheria za Kenya Urban Areas and Cities Act Section 6 inasema kwamba capital city ya Kenya ambayo ni Nairobi lazima iwe na kushirikiana na national government. Hii mradi italeta kazi kwa vijana wetu, itasafisha mji wetu na pia manyumba tutapata Nairobi hii. Jambo la pili, vijana wa Climate Works mpo? Mpo? Wacha niwaambie, sikizeni. Sikizeni siri. Wacha niwachanue. Si niwachanue? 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 Si mmefanya vidole hivyo? Ni chapao mnataka? Inaulizwa vizuri, mimi nitawatetea. Sawa sawa. Lakini ile kitu nawaomba na Bwana PS Hinga, mimi nakuomba, tumefika msimu wa mvua na mvua inaanza leo ikienda mbele. Tunaomba tusaidiane na hao vijana pamoja na Green Army kufungua drainage zetu zote Nairobi. Vijana wetu wa Green Army ni 3,500 pamoja na baadhi ya hawa, ili tusikuwe na mafuriko kwa mji wa Nairobi. Si ni sawa? Hiyo kazi mnaweza? Ya mwisho kabisa, na mnisikie vijana, vijana, mliona juzi Rais William Samoei Ruto na Prime Minister Raila Amolo Odinga walishikana, si ni sawa? Hatutaki ukabila katika mji wa Nairobi. Sisi tumesema Nairobi kabila ni mbili, wadosi na maskini. Hakuna shida ya Mkikuyu ama Mjaluo ama Mkamba ama Mkisii, sisi wote ni ndugu na dada. Your Excellency, endelea kuunganisha Kenya mzima, tuko nyuma yako na Nairobi iko nyuma yako. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Sakaja. Mimi nataka niwaambie watu wa Kanairo, hii mradi, hii mpango hapa ikiongozwa na Alice Wahome itajumuisha Wizara ya Defense ama Ulinzi inayoongozwa na Mama Soipan Tuya, na vile vile itajumuisha Wizara ya Environment Ambayo inaongozwa na ndugu yangu Aden Duale, na vile vile itajumuisha kaunti yetu ya Nairobi. Hii ni project.